TV Tanzania. Tumekutana tena katika kipindi cha Gospel Story, na kama ilivyo kawaida tunakuwa na mgeni ndani ya kipindi chetu, na leo nina mgeni special kabisa. Ninaweza kusema special kwa sababu ana kitu kizuri. Jina langu naitwa Devota Kiwela. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho. Enjoy. Kama nilivyokueleza awali, leo tutakuwa na mgeni ametokea Mwanza, amepanda mpaka ndege kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutuletea vitu vizuri kwa sisi wa Tanzania tuweze kufurahia kile ambacho ametuandalia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa nini nimesema ni mgeni special, sababu huu mwezi kuna mambo mengi sana. Karibu sana.
Nashukuru sana Devota.
Unaweza ukamwambia mtazamaji jina lako ni nani, wewe ni nani na umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya nini?
Okay, asante sana. Nashukuru pia uongozi mzima wa kituo hiki cha BMTV. Mimi naitwa Joseph Henrik aka Papa Jose na ninafahamika kwa jina hilo la Papa Jose.
Mtazamaji, papa. So papa ng'ombe, mbuzi, sijui mwana wa nani, huyu ni papa. Yeye yuko kwenye vitu special tu. So vile vya kutoa hela, mwanamuziki anaimba, anafanyaje?
Hivyo hata hela ukitaka unapewa.
Basi na mimi nasubiri, nikitoka tu hapa nasubiri cha kwangu.
Sasa hela ina kanuni. Yani unapofanya kitu kizuri ndo unapewa hela.
Asante. Papa, umekuja kutoka Mwanza, umekuja Dar es Salaam.
Yeah.
Umekuja kwa lengo gani? Yani mpaka umetoka huko ulikotoka ukaamua kuingia BMTV kwa ajili ya kutaka kueleza kitu gani hasa, na umewaandalia nini Watanzania ambao watu wengi wanasubiri kutoka kwako?
Okay, nashukuru sana Devota. Na kukanyaga BMTV nina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na Watanzania ambao wanatutizama muda huu.
Ndio.
Na unavyoelewa ya kwamba katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo kila mmoja anatamani kuweza kufahamu namna gani ya kuweza kupiga hatua ngazi kwa ngazi. Na siku zote kijana kuna sifa mojawapo ya kuweza kufahamu namna gani unaweza kumove, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio. Hatua nyingine, ndio.
Na pale ambapo unapogundua kitu kama hicho, kuna kitu kinaitwa connection. So unapokuwa na connection baina yako wewe na watu wengine, kuna vitu vizuri sana ambavyo vinaweza kukutengenezea maisha mazuri. Kwa hiyo kitu kilichonifanya niweze kukanyaga BMTV, najua bado na maswali mengi ya kuniuliza.
Ndio. Tena nina shauku kwa sababu umenitajia jina la papa.
Mapapa tuko wengi, sawa, ila umepata upako wa kuonana na papa wa kwanza hapa ambaye ni Papa Jose, balaa sana Tanzania nzima.
Ndio. Haleluya. Asante Yesu.
Karibu sana.
Muhimu nilichokuwa nataka nifahamu, kwa sababu umejitafuta, umetutafuta, unataka kuwajuza Watanzania.
Ndio.
Nimesikia kuna kitu kinaitwa Get Together Entertainment. Wewe ni nani na hiyo inaandaa vitu gani? Yani mpaka kuja, yani inahusika na vitu gani?
Mimi ninavyojua kwa sasa hivi BMTV haitazamwi na mtu mmoja, inatazamwa na maelfu ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama inatazamwa na maelfu ya watu, tuna hulka moja ya Kitanzania ambapo unapozungumzia hiyo hulka ni ya kidini.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani tuna matabaka, tuna Waislamu, tuna Wakristo.
Kabisa.
Mimi naweza nikaelewa hivyo kulingana na Watanzania jinsi tulivyo, tunaelewa katika hizo lugha mbili, amini makabila hayo mawili, yani Mkristo na Muislamu, ambapo wote ni nini?
Ndio. Ndio.
Ni kitu kimoja.
Umesahau pia tuna wapagani.
Oh, sasa wapagani sidhani kama ni dini,
Kisheria inatambulika hiyo kwamba
hawana kanisa.
sikia mtu anaamini pale anapoamini.
Hawana kanisa, hawana, kwa sababu mimi ninajua dini ni kanisa, msikiti.
Msikiti.
Otherwise kwa nchi za wenzetu dini ya sijui ya nini wanaabudu ng'ombe, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sijaona kanisa wa wapagani au sijaona msikiti wa wapagani, ila kuna msikiti wa Wakristo.
Sawa. Sawa, nilikuwa nimechomeka chomeka tu kidogo kutaka kufahamu na sisi wapagani utatuweka wapi?
Kwa nini uwe mpagani? Get Together Entertainment kwa mwaka 2018, na unapozungumzia na Red Valentine,
Ndio.
tofauti na kuwa kama ni mwezi, mimi sichukulii kama ni mwezi na tarehe ya kawaida.
Ndio.
Tunapozungumzia tarehe 14 Februari kila mwaka, tumeshazoea kwamba tunavaa nguo nyekundu na vitu kama hivyo, watazamaji nini, mara tumeshikana. Unajua pia ili kuonesha kwamba unampenda mtu kibinafsi ni kumweka wazi muhusika wako.
Yeah. Kwa hiyo mmeandaa tamasha kwa ajili ya kwenda kuwekana wazi. Na sisi tuliokuwa masingo.
Hapana, sina maana hiyo. Unapozungumzia Get Together Entertainment, Kwa mwaka 2018, na maana tumeandaa event inayotambulika kwa jina la Gospel Red Valentine, ambapo Gospel Red Valentine kwa mwaka 2015 tuliandaa Gospel Red Valentine na tulifanyia katika ukumbi wa Princess Hall, ambapo tulifanyia Dar es Salaam.
Ah,
Ukumbi wa Princess Hall uko Sinza, na tulifanya single shilingi 10,000 na double shilingi 20,000.
ndio.
Sasa kwa mwaka 2016, 2017 Get Together tukuandaa event yoyote ya Red Valentine.
Kwa nini?
Kutokana na mimi kama kiongozi wa hii kampuni ya Get Together Entertainment, baada ya kutoka Dar es Salaam kikazi nikahamia Mwanza.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi niko Mwanza kikazi na kuna kituo cha radio ambacho nakisimamia Mwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikafanya baadhi ya kazi ambazo zinafanywa na kampuni ya Get Together Entertainment kusitishwa kwanza. Sasa kwa mwaka huu niko Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa vitu kama hivi, kwa sababu nina vijana tayari, na unapozungumzia Get Together Entertainment ina vijana zaidi ya 30 na kitu.
Kwa hiyo ulitoka Dar kwenda Mwanza kwa ajili ya kikazi.
Ya, nipo Mwanza hadi sasa hivi.
Lakini ulituanzishia watu wa Dar ukahamia Mwanza 2016, 2017 kimya.
Yeah.
Kwa hiyo sisi watu wa Dar es Salaam tuna mtazamaji naye anataka kufahamu yeye mtu wa Dar es Salaam anapanda ndege kwenda Mwanza au anapanda basi kuja Mwanza kwa ajili ya hiyo get together.
2018 Get Together Entertainment tumerudi tena, tumerudi kivingine kabisa, na niwaondoe wasiwasi wapenzi na wadau wa muziki wa Injili Tanzania.
Sawa.
Tumerudi, sawa, namaanisha tumerudi. Ukizungumzia Get Together kwa Dar es Salaam hakuna mtu asiyejua. Alafu nikwambie kitu kingine Devota, sisi hatutumiagi masupastar wa gospel, tunatumiaga waimbaji ma underground ambao wakisimama stagini wanawasha moto.
Kwa nini?
Unajua wengi tumeshazoea matamasha makubwa yanapoandaliwa, unakuta kwenye stage wanapanda wale masuperstar wa gospel, lakini hao underground watapanda wapi?
Sio kwamba kwa sababu kuna uwezekano wa kumwandaa mtu huyu ataanza, lakini superstar wetu atakuja baadaye kama vile wanavyofanya kwenye miziki ya kawaida.
Alafu kwa nini Devota huyo superstar asianze yeye, alafu huyo underground yeye akaja kama mlivyomweka superstar? Kuna mzani gani mmeweka?
Wanaamini kwamba sisi wa Tanzania au vijana ambao tunashiriki tuna hulka ya kuingia sehemu kuanzia saa 3, saa 4. Sasa superstar pengine umemwambia saa fulani, afu yeye anakuambia saa fulani mimi nitatoka nitaenda sehemu nyingine. Ndio maana inakuwa kama vitu kama
Napata shida sana kwenye kuwatenganisha hao waimbaji wa muziki wa Injili, superstar na underground. Alafu sipendi hicho kitu. Unajua kwa nini sipendi? Mimi naamini katika kila uwezo.
Ndio.
Leo hii Papa Jose nitakuwa superstar mkubwa sana na jina langu likatambulika, sawa, lakini uwezo wangu wa kuimba ukawa ni mdogo, ukamchukua underground mmoja huko chini akawa na uwezo mkubwa kuliko mimi.
Tunarudi. Mtazamaji, Papa Jose yeye na masuperstar vitu viwili tofauti. Kwake yeye underground wako juu kuliko superstar. Je, unaamini hilo? Msikilize tena anachokisema kwamba yeye na masuperstar ni tofauti. Yeye yuko busy na nani? Na ma underground. Unaamini kwamba kwenye tamasha lako ukiandaa Mwanza au Dar es Salaam watu wanakuwa vile wanapata mwitiko kama mtu anavyokuwa anaandaa akitaja labda msanii wa gospel yoyote yule ambaye ni ana jina kubwa tofauti na wewe unavyotarajia kwamba unataja underground?
Devota, kwanza you are presenter, sawa, na unaelewa nini ambacho nakifanya.
Ndio.
Mimi kama mimi, sawa, kwanza niliweke sawa hili swala, siko tofauti na superstar, ila natamani kuwaonesha kuwa ma underground pia nao wana uwezo kama ma superstar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini ambacho tunakiimba, wanachokiimba ma underground na wanachokiimba ma superstar ni kile kile. Tuwape nafasi, tuwape ule uthamani hao ambao waimbaji hawajulikani. Alafu ukiwapa uthamani, wape nafasi waoneshe uwezo wao. Issue kubwa ni kwenye uwezo.
Kwa hiyo bosi wangu Peter Luse naye atakuwepo.
Peter Luse siwezi kumweka kwenye crew ya ma underground. Unajua kuna underground ambaye anaibuka Tumzungumzie kwa mwaka 2018 ni mwimbaji gani ambaye ameibuka na amefanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu unapomzungumzia mwimbaji kama Peter Luse, ana miaka kama 10 kwenye game. Issue ni moja tu ambayo Watanzania hawajalijua hilo jina, lakini ana miaka 10 kwenye game.
Ndio maana nikasema hiyo mtu hata kama ameimba miaka 20, kama watu hawajakufuatilia, ukija siku umeibuka, wana huyu wa juzi.
Huyo sio underground. Hapana, huyo sio underground. Ana experience, sema tu bado wakati wake ulikuwa hauja.
Umenielewa?
Alafu tunaamini katika wakati.
Ndio. Ila kuna tetesi pia nimesikia na wewe ndo bwana na wewe upo humo. Kwa hiyo na wewe utakuwepo siku hiyo unashika director alafu unaingia na wewe mwenyewe upo kwenye masuala ya kuimba nyimbo za Injili.
Yaani niko wapi?
Na wewe utakuwepo siku hiyo ama?
Mimi muziki nimeanza toka mtoto.
Hongera.
Asante sana. Mimi muziki ya Injili nimeanza nipo darasa la pili nafanya muziki.
Sijui kuimba, ingekuwa najua kuimba ningejiunga.
Kwa hiyo mimi kitu kingine ni basi tu muda umefika, na kwa sasa hivi nimekuwa. Sasa kwa sababu nimekuwa bado sasa hivi kuna majukumu ya kikazi. Unajua kuna muda fulani enzi zile za utoto ninategemea wazazi. Sasa hivi sitegemei wazazi. Alafu pia tayari niko under control, yani nimeajiriwa. Kwa hiyo situmii muda mwingi sana kwenye kutoka kwenda kuhudumu ama kufanya.
Sawa sawa.
Yeah, of course. Lakini pia kwa mwaka huu Red Valentine hii ambayo inaandaliwa na Get Together Entertainment itakuwa na jina.
Ndio.
Na jina lake tayari limeshakuwa updates kwenye mitandao.
Ndio.
Inatambulika kwa jina la I'm Living My Life.
I'm living my life.
What the meaning of I'm living my life? Kila mtu anaelewa, eh? Ninaishi maisha yangu.
Maisha yangu.
Sawa? I'm Living My Life ni brand ambayo tutaifungua tarehe 14. Unajua Red Valentine tunazungumzia mahusiano.
Ndio.
Mahusiano sio mahusiano ya wapenzi tu. Kuna mahusiano kati ya mtoto na baba na mama, nampenda mama yangu, mpenda baba yangu, ya kifamilia.
Kwa hiyo ina maana hiyo inakuwa hata family mnabebana meno. Maana unajua sisi Watanzania wengi huwa tunafikiria mahusiano ni mimi na wewe.
Pia ni mahusiano. Ndio tulivyotengeneza hiyo picha. Of course kwa tarehe 14 picha nzima iko hivyo tu.
Lakini ndio.
Yaani iko hivyo. Lakini sasa nataka tuwaoneshe Watanzania. Sasa basi tarehe 14 it's Red Valentine. Na maana ni wapenzi. Sasa basi kwani wapenzi ni kila siku? Hapana.
Hapana.
Tarehe 14 kuna watu ambao wame break ups kwenye mahusiano yao.
Ndio.
Sasa wale walio break up mnaweka wapi?
Tutakuwa nyumbani tumelala.
Kwa nini mlale? Ina maana hiyo tarehe 14 haiwahusu? Hapana.
Sio.
Wale ambao wameumizwa kwenye mahusiano yao, wametendwa kwenye mahusiano yao, aidha wameonekana hawafai kwa namna moja ama nyingine kwenye mahusiano yao, haimaanishi ya kwamba hiyo siku haiwafai.
Ndio. Ndio. Mtazamaji, kama uliomsikia Papa Jose anasema sio swala zima la sijui wapenzi wawili au familia. Hata wewe ambaye uko peke yako single au siku ndo mpenzi kakukimbia, usiwe na shaka. Yeye ana kitu kizuri wamekuandalia. Kitu gani ambacho umemwandalia mtazamaji kwa yule ambaye unahisi kwamba yeye ame break up na mpenzi wake au ambaye naye ndo yuko kwenye mahusiano mapya? Hapo mtakuwa mmeandaa nini?
Kitu hicho kiandaa ni masomo. Sawa Devota, tutakuwa na walimu au walimu watakufundisha nini uweze kucontrol moyo wako baada ya kuumizwa. Wengi hawajui kucontrol moyo wao, ama sijui kucontrol, ngoja nijiongelee myself, yani sijui kucontrol moyo wangu baada ya kuachwa au kuumizwa.
Ndio.
Kuna njia za kuweza kucontrol moyo wako baada ya kuachwa. Nini ufanye kufanya moyo wako urelax? Unajua wengi, na sio wewe tu Devota, wala sio mimi, yoyote kukubaliana na kuachwa sio kila mtu anaweza.
Mimi nakubaliana nayo.
Utakubaliana kwa principle ipi?
Si nimeachwa?
Kuwa umeachwa, sawa, mdomoni, ila moyo haujakubaliana wakati huo.
Wengi wamejaa.
Mimi nikikwambia papa vipi, acha aende, ila moyo wangu unajua kwamba hamna papa, unadanganya.
Unakataa.
Sasa kuna principle ama kuna njia za kukubaliana na matokeo, utafundishwa.
Na hao walimu wanatokea wapi? Je, ni wabobezi?
Yeah.
Maana wanasemaga hakunaga mwalimu wa mapenzi, kwenye mahusiano hamna mwalimu.
Yeah.
Sasa hao wana
Na unaambiwa ya kwamba ukifunga ndoa ndo unapata cheti, lakini hujasoma. Sawa, tutakuwa na walimu.
Ndio.
Tutakuwa na walimu.
Kwa Dar es Salaam tulimtumia Pastor Prosper Ntepa, lakini sio yeye tu, tulimtumia na mchungaji anayetambulika kwa jina la Nabii Amos Peter. Lakini sio yeye, tulikuwa na masomo ya kiujasiriamali ambayo yalifundishwa na Dr.
Ndio.
Fadhili Emil. Sasa ni kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa mwaka huu 2018 tutakuwa na Bishop Zekelia kutoka pande za Arusha. Tutakuwepo naye pia atakufundisha kanuni za namna ya kujua mchumba, yani uchumba hadi kwenda ndoa.
Ndoa. Sawa sawa.
Kuna kanuni zake. Naweza nikaja hapa nikakwambia Devota nakupenda, kumbe nakupenda kawaida.
Asante. Mtazamaji, nadhani utakuwa umepata kitu kutoka kwa Papa Jeze kuhusiana na swala zima la siku hiyo ya Get Together Entertainment ambayo wamekuandalia vitu vingi. Natamani nije nifanye yaani kwa sasa hivi siwezi kuongea lolote.
Unataka uelewe ya kwamba
Tukitoka hapa tutaongea pembeni, tutaeleweshana zaidi.
uelewe. Sasa hiyo sio mimi nitafundisha, kwa sababu mimi mwenyewe nafundisha. Sawa, kwa sababu natamani kuelewa. Kuna kanuni za kujua mchumba hadi kwenda ndoa zipo, kwa hiyo tutafahamu kwa pamoja.
Ukiachana na mambo ya Red Valentine hapa, hii kipindi hiki ambacho mnahangaika sasa kwa ajili ya kuandaa au watu ma underground, mmewaandaa wasanii wangapi?
Okay, tutakuwa kuna live band, tutakuwa kuna live band kwa sababu ni usiku, tunaanza saa 1.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa kuna live band, tofauti na live band tutakuwa na single artist, waimbaji tofauti tofauti, tofauti na kuwa na waimbaji tofauti tofauti. Mwanza ni, unajua Mwanza ni chimbuko la kwaya.
Ndio, ndio.
Yaani ukizungumzia kwaya zote kubwa zinatoka Mwanza. Kwa hiyo tutakuwa na kwaya zote kubwa Mwanza na ndogo pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo itakuwa ni celebrate, kwa sababu kuna muda ambapo walimu atasimama atafundisha lisali zima au nusu saa. Baada ya hapo sasa tutakuwa na walimu watatu. Kwa muda mwingi utakuwa ni celebrate.
Lakini mtazamaji, kama nilivyokueleza toka awali, hiki ni kipindi cha Gospel Story. Usikose kutufuatilia katika social network, Twitter, Instagram, Facebook, tunatumia BMTV Tanzania. Na pia usisahau katika website yetu www.bmtvtanzania.com. Tufuatilia huko utatukuta. YouTube pia tunatumia BMTV Tanzania. Ukiangalia huko utakutana na vipindi vyetu vyote vinavyoendelea hapa ndani ya BMTV. Usikose kufuatilia. Pia nilitaka nisahau, siwezi kusahau kwa sababu vitu vizuri vinapatikana hapa. Mgeni wangu au bwana au Papa Jeze ana vitu vizuri. Yaani vizuri nikimaanisha kwamba ukiachiana na swala la yeye kuwa sijui kiongozi, kufanyaje, yaani vitu vyote hivyo, lakini ana kitu special. Huyu ni mtangazaji bwana, kama mimi napenda hii fani. Jeze, nasikia wewe kwenye swala zima la utangazaji achana kabisa. Yaani unaambiwa hiyo achana kabisa yani. Ukiacha kuimba injili, kufanyaje, yaani hiyo nasikia ukishaingia hapo hata kama mtu alikuwa ameweka tune nyingine huko lazima arudi katika nani yako.
Yaani achana.
Ila nataka umfanyie surprise mtazamaji. Muonyeshe mbwembwe zako. Yaani mimi ninakuachia hapo, unakuwa wewe ndo
Ibana ni kwenye masafa yenye ujazo mkubwa. Unaweza ukafahamu vingi sana vinavyohusu masuala mazima ya Magod Artist kupitia BMTV. Lakini si hivyo tu, nini unatamani uweze kukifahamu katika idara ama sekta nzima ya kimichezo, sanaa na vitu kama hivyo. Muziki unakuwa hususan katika industry ya muziki wa Injili Tanzania, tulipotoka, tulipo na tunapoenda ni sehemu nzuri sana. Huwezi fahamu kile ambacho kilichopo sasa, kwa sababu kuna vitu vizuri zaidi vinaweza vikatokea, ama vipi?
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia.
Ila najaribu jaribu, nimejitahidi.
Unajaribu wapi? Yaani hapo nitamani nipige kigelegele lakini ndo ikabidi tu nijizuie nafsini kwangu.
Alafu najua bado kidogo niseme msikilizaji, ushazoea redio.
Pole sana. Hii TV ndugu yangu sijali, lakini ni changamoto katika maisha. Mtazamaji, kama ulivyoona leo nilikuwa na mgeni wangu alikuwa Jose Papa. Mimi nasema Papa, nishamzoea Joseph lakini Josephat, lakini nimeamua kumuita Papa. Papa Jeze, na ndio jina lake maarufu kote. Sio hapa tu peke yake Dar es Salaam, hata Mwanza, Arusha, wapi kote ndio hivyo hivyo. Msikose watu wa Mwanza. Hii ni show kabambe ambayo imeandaliwa kwa ajili yako Valentine. Yaani jiandae wewe, vaa kama ma red, ma white, ma black, wewe vaa nguo yoyote ile unaojisikia kuvaa wewe vaa. Lakini siku hiyo usikose.
Wamekuletea vitu vizuri, get together entertainment ndio kila kitu. Mimi nitakuwepo. Hivi hapa papa ameshanipa tiketi yangu. Ikifika tu siku napanda moyo wangu safari na muziki. Wanasema safari na muziki kwa ajili ya hiyo show tu, wewe usikose. Yaani watu wa Mwanza jiandaeni, mimi nitakuwepo, yaani maselfie kama kawaida. Devi J ndo jina langu, hilo ni AKA, lakini jina langu halisi naitwa Devota Kiwelo. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi cha Gospel Story.